Katikati. Majirani wenye roho safi au wenye roho mbaya kinyume waamua kuchukua video TikTok na kuzipeleka kwenye brandi na kuanza kuchoma kwamba client ambao mmempa kazi kuwafanyia mambo ya kutangaza vitu anachoma jina TikTok. Aidha, wachawi wa Amerika waingilia kati na kupiga simu na kudai kwamba watahakikisha kwamba hiyo biashara haifiki popote kama hawatomfukuza dada yetu aitwaye Rachel Otuoma. Hapo majirani, inavyosemekana kwamba asubuhi na mapema Rachel apigiwa simu mbalimbali akiambiwa kwamba asipositisha hii vita ambayo inaendelea mambo yataharibika, atashindwa kupata ugali wa maisha yake. Hawachani na vita za mambo ili biashara zao ziweze kuenda.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukipenda zaidi niite mtetezi wa wanyonge, napenda kutetea wanyonge ama jirani mtukutu. Nimeongezwa jina. Majirani, nimeongezwa jina na kitu trend akanambia ama ujiite jirani mtukutu. Ni kweli mimi ni mtukutu. Haya, sijakamilika, mimi ni mwizi, jambazi, matusi yote ambayo utajisikia kuniambia kwa sababu siko ashamed na chochote kile yani. Yes, ukiamua kuniona mi mwizi ni mwizi, ukiona kuna mimi ni jambazi ni jambazi, ukiona mimi ni malaya ni malaya, yani sibishani majirani, huwa sibishani kabisa. Utakachoniambia ndivyo ninavyokisikiliza na kukuitikia. Haya, mambo ni mengi, masaa ni machache, habari ni nyingi, habari ni nyingi majirani, tapuru tapuru. Uzuri na muda wa kufuturu umefika, so nimeingia hapa nishapiga kidogo maji yangu ya kunywa. Naomba niongeze kunywa kidogo ili niongeze vitamin D. Haki dunia hii ni tamu, lakini kwani tunakufa mapema? Yaani utamu nausikia ni kinywa hapa. Huu utamu majirani ambao nausikia, kwani tunakufa mapema hivi jamani? Kwa utamu huu. Halafu nasikia eti Boskani amekufa. Mungu shindwa, pepo shindwa. Puh! He Mungu. Haki Mungu. Mungu tujalie maisha marefu Mungu. Tujalie na majirani. Huu utamu tutauacha duniani, lakini na huko tunapoenda tuukute utamu. Inaitwa marakuja. Nimechelewa lakini twende nalo. Habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo duniani. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, mwanamke mmoja aitwaye Nyakosolo na mwingine Nyakopolo wapigana vichwa, wavuana nguo. Majirani, Nyakopolo na Nyakosoko wapigana vita ya kuuana, vita ya kukata na shoka, vita ambayo ni ya wajane wawili waliozika, vita ambayo ukiisikiliza kwa umakini ina uwezo wa kukutoa meno ya mbele ukabakisha ya nyuma. Majirani, vita ni kubwa, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ghafla bin vu majirani, mwanamke mmoja aitwaye Diana Rose aka Nyakopolo, kipenda mwite Chupi Kitenge, aingia live na meno nusu na kuamua kumkanyaga Nyakopolo. Amtukana matusi ya wazi wazi, amwambia kwamba mimi ni tajiri, nilimzika bwana. Hayo ni maneno ya Nyakopolo aka Chupi Kitenge, akimjibu mjane mwenzake kwamba yeye ni tajiri na alimzika bwana akiwa na pesa za maana, sio yeye alimzika bwana na wheelchair. Majirani, nilisikitika nikasema we, haiwezekani. Vita ikaendelea kubwa, huku nikivuta nikuvute, nikakimbilia kwa Nyakopolo aka Yondo Sister, ukipenda mwite Rachel Otuoma. Nikafika pale akasema una meno nusu kama filimbi za wachawi, Hayo ni maneno Rachel Otuoma akizungumza akimwambia Chupi Kitenge aka Diana Rose eti ana meno nusu kibogoyo kama wachawi wa huko kwao na Nduta. Majirani hakuishia hapo, akaambia matiti yake yamevurutwa kama plastiki za Salandagad. Majirani, matusi ilikuwa kubwa kubwa, hakuna kumwogopa. Hapo ghafla Diana akasema haiwezekani, lazima nimvue wigi huu kiwezekani. Hapo Diana alimshikilia akamshikilia huyu Rachel Otuoma akamvua wigi. Bahati ya Mungu tulikuta amesuka visuku ambavyo hata ungemvua wigi asingeonekana vibaya. Hapo hapo nikaambia Rachel, na usitulie, nenda kamnyang'anye, nenda kamvute meno ya dondoke, mwisho wa siku tuyakute huko hospitali. Rachel naye akaenda kavuta meno. Majirani, kilichotokea Diana alibaki alikuwa akiongea maneno hayasikiki. Majirani, nilibaki kucheka, mbavu sina. Lakini mimi pale nilikuwa napiganisha, nagonganisha, kanyaga huku kanyaga huku. Aidha ni majirani, ikumbuke kwamba hawa watu wawili walikuwa ni marafiki wa kufa na kuzika, marafiki ambao wanachangia uzito wa haya mambo ya kufiwa na mabwana zao. Majirani, isemekane kwamba hawa wawili wote ni mawido, maana yake ni wajane. Sasa sioni hii vita inapoelekea ni wapi majirani. Vita bado ni kubwa, mambo ni mengi, na kuna wengine wameenda kwa waganga leo. Hapo ndo naposikitika. Hapo ndo naposikitika. Nirudi tena. Majirani, kuna mmoja akimbilia kwa mganga leo kusoma nyota ya mguu wa kushoto ili kujua mambo yanavyokwenda. Majirani, ghafla bin vu, tunawaomba wale wote ambao hawahusiki na hii vita, tunawakanya katu katu wasiingilie vita isiwahusu. Yoyote ambaye hahusiki na vita ambayo inaendelea sasa hivi, kama wewe sio mjane, wacha kuingilia kate. Hii vita ni ya wajane wawili, wajane walioshibana, wajane ambao walilala wakaamka waume zao wakafa. Sasa nakushangaa wewe jirani ambao unaingilia vita na kutake side. Hakuna kutake side hapa. Ingia kama mtazamaji jirani, ingia kama mtu ambaye haujui kinachoendelea. Wewe chochea moto, chochea moto, kiumane kiumane, wapigane, wauane, waju hivyo. Hakuna kusema huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Hakuna aliyekamilika. Majirani, iwe Chupi Kitenge ni mbaya, iwe Rachel ni mbaya, wote hakuna aliyekamilika, lakini ni muda mwafaka majirani wapigane vita za kijane. Ni vita za kijane. Deki. Nikiangalia nasema aha, kumbe wewe alizikwa na wheelchair. Aha, mwingine anamwambia hapana, wewe pia ulizikwa na sanda za marehemu watoto wa shangazi yake. Nikasema hapa hapa hizi vita majirani ni za wajane. Majirani, narudia tena, wewe ambaye unaingilia vita za wajane, unawe pia utakuwa mjane hivi karibuni, utakufa siku si zako. Wajane always wana kitu kinaitwa chira. Yaani maana yake kwa Kijaluo, sisi Wajaluo inaitwa chira, na wajane wajuane kwa wajane. Pilipili isiyokula ya usioila ya kuashia nini jirani, wacha wamalizane. Nafikiri tumeelewana, ni focus. Nimeelewana. Tumeshaelewana. Chira ni mambo kuna kuja hapa, kuja hapa ni kublock. Thank you. Shakahola. Kierere kitawaua. Unakuja kuniletea ma feelings hapa.
Sura kaa kipepeo. Toka hapa. Unaletea ma feelings kwangu nyumbani kwangu. Nikiwa na majirani unakuta niko kwenye Ramadhani simtukani mtu. Unaletea ma feelings hapa, Shakahola direct. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, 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 vita kubwa ambayo inaendelea ya dada yetu kipenzi aitwaye Nduta. Majirani, yasemekana ugomvi mkubwa waingiliwa. Nduta ambaye akamatwa huko Vietnam. Vietnam ambapo kuna mabomu ya kila aina. Vietnam ambayo ukienda na wigi unanyolewa kipara. Vietnam ambao ukienda majirani ukiwa bikira wanakubikiria. Vietnam ambao ukienda na mavuvu unarudi na mavuvu le. Majirani, inasemekana Vietnam ambao ukienda na meno nusu wanakuwekea za plastiki. Majirani, mambo yafuatayo. Yasemekana kwamba dada yetu kipenzi aitwaye Nduta, Mungu amfanyie wepesi, lakini alicheza dili wakiwa watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa John Njoroge, mtu wa pili alikuwa Rish Kamunge, mtu wa tatu alikuwa Lilian na mtu wa mwisho alikuwa anaitwa Jan Mwangi. Sikiliza kamili. Majirani, inasemekana kabla mwanze kujaji na kuingilia mambo, sikiliza kwa umakini namna kulivyoenda. Inasemekana Nduta alikaa huko Gulf more than 7 years. Majirani, baada ya kukaa sana akachoka akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, majirani, akapokelewa na Rish Kamunge. Rish Kamunge akakaa chini na kiongozi wake ambaye anaitwa John Njoroge. Wakakaa chini wakasuka mipango vizuri. Wakamwambia sasa inabidi uende Gulf. Ukishafika huko kuna mtu tutakukabidhi ili umkabidhi mzigo, lakini kuna kiasi fulani. Majirani, inasemekana kwamba Nduta alikuwa anajua ni kitu gani anafanya, kwa sababu alikuwa ameshaambiwa kila kitu. Pesa kamili iliyotoka na Rish Kamunge aliyotoa kumpatia Nduta ilikuwa 167 Kenya shillings. Hiyo ni pesa taslim ambapo majirani inasemekana kwamba Rish Kamunge aliingia mfukoni shwa, akaitoa akamkabidhi. Baada ya hapo walimkabidhi kilo 4 za cocaine. Nimepunguza sauti, sitaki ubana watu. Hizo kilo 4 majirani, inasemekana zina gharimu milioni 27 Kenya shillings. Majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Dada yetu Nduta hawa wote na kina Rish Kamunge wanajificha kwenye mambo ya agent, lakini chini ya maji hapa kuna mambo ambayo wanayafanya, na haya inasemekana kwa majirani Nduta ndo ameweza kujulikana. Kuna wasichana wengi ambao wameenda Gulf ambao hawajui kwamba wako hai au walishakufa, kwa sababu huwa story mara nyingi hazitangazwi, labda huwa wanawekea na haya mambo kama madawa ambayo yanaendelea. Majirani, uko chini ya ulinzi, unamtafuta ndugu yako miaka 10 iko Gulf, kumbe ndugu yako alishanyongwa kitambo. Rish Kamunge anaendesha Range Rover, huku John Njoroge maisha yake ni mazuri, na dada Lilian huku akipaka lipustiki poda ya bei kali kwa jasho la mtoto msichana mnyonge. Majirani, mambo yalipokuwa ni mengi, ndipo dada yetu alipokamatwa huko na mambo yakaenda kombo kwa kombo. Mmoja hapa ametoroka. Rish Kamunge, popote ulipo, ukamatwe unyolewe kipara ili tujue mambo haya mwisho itakuwaje. Majirani, Hafla bin Vu, tunamshukuru Mungu, serikali ya Kenya ambayo imeweza kumweka mbaroni au mikononi aitwaye John Njoroge, rais wa Vietnam, akashindwa kupokea simu. Nikaangalia namna alivyotikisa kichwa huyo rais wa Vietnam, akasema he, Kasongo wapiga simu leo, Kasongo tanikoma. Akaambia sikutambui wewe, labda apige Uhuru ndo nitakapokea. Ndipo habari ilipoenda moja kwa moja majirani mpaka kwa Uhuru Kenyatta, akaamua kuchukua simu akasema hello my friend, hello my friend. Akasema ha, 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 ha. Rais wa huko akacheka, wa Vietnam ndo akamueleza namna kunavyoenda, na tuombe Mungu afanye wepesi dada yetu Nduta aweze kurudi kwa amani. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Niingize kwenye mudi kidogo nikifocus wotowoto kalbi fil Madina, kama ipo karibu utuwekee, na kama iko mbali uweze kutafutia chochote ambacho kiko karibu. Thank you very important. Tapuru. Tapuru. Tapuru.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu.
Tapuru. Tapuru, Tapuru. Tapuru, Tapuru. Aidha, majirani, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Ghafla bin vu jana usiku, wanaompa dili dada yetu kipenzi aitwaye Rachel Otuoma waingilia vita katikati. Majirani wenye roho safi au wenye roho mbaya kinyume waamua kuchukua video TikTok na kuzipeleka kwenye brandi na kuanza kuchoma kwamba client ambao mmempa kazi kuwafanyia mambo ya kutangaza vitu anachoma jina TikTok. Aidha, wachawi wa Amerika waingilia kati na kupiga simu na kudai kwamba watahakikisha kwamba hiyo biashara haifiki popote kama hawatomfukuza dada yetu aitwaye Rachel Otuoma. Hapo majirani, inavyosemekana kwamba asubuhi na mapema Rachel apigiwa simu mbalimbali akiambiwa kwamba asipositisha hii vita ambayo inaendelea mambo yataharibika, atashindwa kupata ugali wa maisha yake. Awachane na vita za mambo ili biashara zao ziweze kuenda. Thank you, tuendelee.
Nina jambo, ninatamani niseme.
Tapuru.
Jamani, nina jambo, ninatamani niseme. Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Aidha ni majirani, tuna ujumbe wa kwetu majirani. Mimi kama CEO, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, nina ujumbe wa ushauri kabla sijaendelea. Ninakuomba popote ulipo Rachel Otuoma, ninakuomba kwa sasa hivi, kwa sababu wewe ndiye utakayefiliwa zaidi, wewe ndiye utakapoharibikiwa zaidi kwa namna nilivyoona. Chupi Kitenge yuko pale, atakuuzia uoga na vitu vingine, lakini at end of the day kumbuka wewe uko Kenya, unastahili kupata ugali, unastahili kusomesha, unastahili kufanya mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ningekuomba utulie zako, mjinga mpe cheo, uachane na hizi vita, utuachie sisi ambao ni magubigubi ambao tuko Zimbabwe tuweze kupigana hizi vita kivyetu vyetu. Tunakuomba ukae chini ili uweze kulinda brand yako. Tunakuomba uweze kuangalia mbali. Ni kweli alikukwaza, ni kweli kuna mambo mengi, lakini kumbuka kwamba sehemu ambazo unaenda kufanyia kazi ni za watu ambao wako Kenya na wako kwa ground, na watu wengi ambao wanatuma pesa ni watu ambao wako majuu. So mara nyingi wewe ndo mwenye kuharibikiwa kwenye hii vita. So mimi kama jirani mwema, kipenzi cha warembo, ningekuomba utulie tu, uiangalie kwa macho kwa sasa hivi ili tujue kutakavyoenda. Huo ni ushauri wangu, una uwezo wa kuufuata au ukauacha. Thank you.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi.
Tapuru.
Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke mmoja aitwaye wa Mlambezi, ukipenda mwite wa Mnyongezi au wa Mtombwezi, majirani, ajulikanaye kwamba kama Lady Jacqueline aka Mavia Yellow. Majirani, yasemekana kwamba alipoenda kotini leo apigwa marufuku na kutuma watu wake ambao wanamfuata au majirani wake kwenda kuvunja kanisa na kufanya vitu ambavyo ni vya kuvunja amani. Majirani, yasemekana kwamba alipoambiwa azime kamera akavuliwa viatu, akapigishwa magoti chini, akaambia utatueleza. Unaambiwa majirani aliwaruka kipetero Petero kiyesu Yesu kwamba hakuwahi kutuma mtu kuchoma kanisa, na akasema kwamba yule siye yeye. Kuna akaunti nyingi ziko TikTok zinajiitia majina yake, yeye anajiita TikTok High Court na haitwi Lady Jacqueline. Hapo ndo nilipochoka nikasema huyu mama ni jambazi. Yaani majirani, huko kotini kulikuwa kuna vituko sana alipokamatwa Peter K. Anyway, yeah.
Amefanya Mungu.
Lady Jacqueline, we Lady Jacqueline, Mungu anakuona.
Amenipendelea.
Lady Jacqueline, Mungu anakuona.
Yesu
Unatukana sisi unasema hutujui.
amenipendelea. Amenipendelea. Yesu
Yeah.
amenipendelea.
Mungu anakuona walai bilahi. Aidha ni majirani, tunasema Mungu anakuona Lady Jacqueline. Haiwezekani ukatutuma kubomoa kanisa na kuiba vitanda vya kanisani huku kukiwa na msalaba ndani na vitambaa na mapazia ya kanisa. Leo baada ya kupigishwa magoti mbele ya mheshimiwa hakimu ukadai kwamba sio wewe na haumjui Lady Jacqueline. Wewe unaitwa High Court, unajiita TikTok High Court, jina lako lingine unaitwa Sandra. Nikasema tangu lini Lady Jacqueline ukaitwa Sandra? Unamdanganya mheshimiwa eti wewe ni Sandra sio Lady Jacqueline. Walivyokagua wakasema kwamba labda ni hivyo, lakini wakakwambia kwamba kama wewe mwenye sauti kubwa tunakuomba uweze kwenda TikTok uambie watu wasivunje amani. Majirani alikuwa anatoka jasho iko Your Honor, Your Honor, nikijiuliza Your Honor leo, Your Honor imekuwa Your Honor. Anyway, asante sana kwa kusema kwamba huko tutuma, lakini umeturuka kiyesu Yesu, hakuna cha Your Honor wala my Your Honor. Make sure hatuvunji amani, hatuvamii vitu vya watu. Mambo ni mengi wallahi bilahi, makofi. Aidha, ndugu yetu aitwaye Peter K afikishwa mahakamani dhidi ya ubakaji na kulawiti vijana ambao ni vijana wa kanisa. Prophet Peter K afikishwa mahakamani huku akimiminika jasho, huku majirani amevaa maski kama Al-Shababi Usama bin Laden, amefunga uso na makofia na miwani kama Lady Jacqueline alipokuwa amemwazima kabla hajakamatwa. Majirani, inasemekana kwamba alipoulizwa kwamba je, ulikula au hujala, ulibaka hujabaka, akasema ya maiona sijakula. Unaambiwa ghafla bin vu, hata wafungwa walikuwa karibu yake wakana muangalia na jicho la kudadadeki hivyo, anasema we, hata tukienda jela na wewe unaonekana wewe utatubaka, lakini tutakuonyesha kama sisi ndo wenyewe, na hivyo ulivyokuwa mweupe. Yani majirani, hayo ni maneno ambayo Prophet Peter K aliambiwa kabla hajakaa kwenye kiti huko mahakamani. Yaani mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, Lady Jacqueline na kundi lake wakimbilia kwenye nyumba ya jirani na kuanza kusherekea wakipiga nyimbo kama hii, wakisema ametenda Mungu, ametenda Mungu, ametenda Mungu, baada ya kufurahia kwamba wamemshika. Tapuru, Tapuru majirani,
Umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Hapa ndo mambo magumu sasa, twende nalo. Hey. Tap tap the screen. Sitaki kucheka na hii, ngoja nianze kucheka mapema tu. Nianze kucheka tu kidogo. Na pia kabla haijaanza, mambo ni mengi hapa napoelekea. Lakini kwa nini haki ya Mungu, Mungu tusamee tu. Majirani elewa udako Kenya kuliko sisi wenyeji, una wazimu. Tap tap the screen guys. Majirani popote mlipo duniani, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Mwanamume mmoja ajulikanaye kama Richard ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Kolo ambao Collins walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na baadaye wakaachana bila kurombosana. Majirani, inasemekana gunia la misumari la mdondokea au la mwangukia Richard. Richard afeki miaka huko Amerika na kudanganya mambo ya insurance kwamba ameumia haendi kazini, akapata pesa nyingi sana majirani. Baada ya kupata hizo pesa nyingi, hapo akajitokeza kumwamini rafiki yake wa karibu sana na kumweleza mpango mzima kama kunavyoenda. Ule rafiki akamzunguka Richard majirani, akaenda kumripoti na evidence kila kitu. Richard anyanyuliwa juu juu na kunyang'anywa nyumba yake na magari. Hapo majirani makende, ikiwa umedondoka makende, wakamnyanyua nayo shichichi pa, akafenti akazimia. Baada ya kuzimia akamwambia hapana, lazima utatupa kile ambacho kilichokuwa cha kwetu. Majirani huko Amerika hakuna mchezo. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, Richard aumwa sukari na pressure, adondoka, yuko hospitali amelala baada ya kupata mitihani mikubwa kama hiyo. Kikulacho kingoni mwako, aliyekuwa rafiki yako ndiye atakayekuwa adui yako baadaye. Na hapa alipomwamini rafiki, ndipo rafiki alipomzunguka na kwenda kumripoti Richard kunyang'anywa kila kitu, na hivi kesi yake inaendelea. Thank you.
Umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Tapuru majirani, Tapuru Sheikh Sumar, Ramadhan Karim. Thank you. Majirani, mambo yakawa ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby, au unaweza ukapenda ukamwita kinyongi wa zamani au mlokole wa kisasa. Majirani, Cindy Baby aamua kumuoa King Master na kumfanya kuwa mpenzi wake wa maisha. Usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane. Majirani, usiku wa manane, wawili hawa wavishana pete, wavishana pete maridadi na kuambia unaweza kuwa wa kwangu, mwingine utakuwa wa kwangu. King Master apiga magoti na kumvisha pete Cindy. Baada ya dakika 5 Cindy akapiga kelele, akazimia, majirani akafenti. Nimefenti kwani? Sijafenti mimi, si ndio mimi mwenyewe. Nikaamka, akaamka. Baada ya kufenti na kuamka majirani, akarealize kwamba pete ambayo amevishwa na King Master ni pete kubwa kwake. Akaambia majirani, ni vipi? Mbona nimevishwa pete kubwa kuliko umri wangu? King Master akaanza kutoa macho kama mjusi amebanwa na mlango, akasema kwamba tutapeleka mahali ikapunguzwe. Aidha ni jicho letu la kudadadeki kama majirani la kuona mbali, tumeweza kuangalia pete ni ya 500 shillings. Maana yake ni ya shilingi 500, imenunuliwa pale Koinange. Yani mambo ni mengi, masaa ni machache.
Nipe nyimbo kidogo nikifocus.
Amenipendelea.
Aidha ni majirani, mambo yanapoelekea usiku wa manane huo huo, Cindy ajisahau kwamba ako live, akaamua kufungua huku akipiga story. Ghafla binvu tukasikia anatanuliwa miguu na mwenzie King Master, tukasikia fyoko fyoko, tukasema la ilaha illallah. Nikatoroka haraka sana, kwa sababu majirani, tuko mwezi mtukufu, ukisikia fyoko fyoko ujue kitu ndani, chuma imeingia. Ghafla nilivyotoroka majirani, nikajikuta nimeingia FYP, nikasikia tanua tanua, nikajiuliza tanue kitu gani? Nikasema jamani, hawa watu hawajui tuko live, ni kitu gani inaendelea? Shetani gani ameingilia hapa katikati? Majirani, nisikia Cindy amejamba pro po po po, akanyamba. Nikasema la ilaha, kwa nini King Master asifie ndani? Majirani popote mlipo, tunaomba muweze kumweka kwenye maombi King Master, atauliwa ndani ya hiyo buffet au atauliwa ndani ya bedsheet, kwa sababu minyambo iko ndani ya hiyo nyumba si kawaida. Kuna minyambo ya kila aina humo ndani, na hawezi kusema chochote kwa sababu ni mwanaume ameoleka kwa mwanamke. Mambo ni mengi TikTok.
Yesu amenipendelea.
Nimecheka sana. Mambo yakawa ni mengi. Mwanamume mmoja aitwaye Peter Kiowe au Baba Zinduna aingilia kati akiwa na mpasuka macho, aidha mwite Mwiti alikuwa katikati pale, au Chinedu aka Zindunaka naye alikuwa pale wakishangilia mapenzi ya wawili hawa. Ghafla binvu majirani, Bwana Chinedu akaingilia katikati akasema kwamba na mimi natamani niingilie kati. Hayo ni mambo yalikuwa kwenye live nyingine, anatamani aingilie kati naye afanye kama alivyofanya King Master, huku akilalamika kwamba trip yake ya kwenda Nairobi, kwenda Mombasa na kwenda mpaka Dubai imemgharimu zaidi ya 1,700,000. Aidha akasema kwamba naye pia angetamani afanye vitu vya bei rahisi, sema ndo hivyo, pesa imeshaenda, mambo kadha wa kadha. Aidha majirani, mzee Tupatupa ukipenda mwite Zaki Akapela arudiana na Nyakwar Janeko kwa kishindo. Unaambiwa chini ya maji Nyakwar Janeko ala chipsi kwa mrija, chipsi mayai, samaki kwa sima. Nyakwar Janeko inasemekana kwa majirani amenenepeana kilo 700 sasa hivi. Ukimpima kwa munzani unaweza ukasema sio Nyakwar Janeko wa 3 days ago. Unaambiwa ana raha za kila aina, mapenzi to the moon. Makofi kwake tafadhali. Usinipigie. Hey. Kapuru.
Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme.
Aidha majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Arabio aka The Millionaire kutoka TikTok, baba wa magifta kubwa kubwa aliyekuwa mpenzi wa Anabenta. Majirani asemekana kwamba yuko single na anatafuta mke mpya.
Na anatafuta mke ambaye ako chini, ako na umri kuanzia miaka 38 kwenda juu. Inasemekana anatafuta mwanamke wa aina yoyote ambaye ni mwembamba, mwenye figa namba 8, mwenye matiti saa 6.5, mwenye kichwa cha panzi, mwenye macho makubwa kama wanawake wa peponi. Aidha, anasema kwamba hataki wanawake wenye kuvaa mabuts, miguu yako iweze kuonekana. Anataka kuona kila kitu kwenye mwili bila kumficha kitu. Kama utakuwa tayari, tutakuunganisha. Mapenzi ni vulai vulai, uende Canada moja kwa moja. Thank you.
Bali nina jambo ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Tapuru,
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
neti yangu iko sawa. Au subiri kidogo, au tumuunganishe Rabio na Rachel majirani. What do you think? Tumuunganishe, mi naona hivyo. Au na Rachel, Rachel Otuoma na Rabio, mi naona hivyo. Nimechoka.
Amefanya Mungu.
Au akona mimi Tapuru, Tapuru guys, Tapuru.
Amenipendelea. Yesu amenipendelea.
Aidha majirani, mambo yakawa mengi, masaa ndiyo machache. Majirani, mambo yakawa mengi, masaa ni machache. Baada ya kuweka utani wa ngumi mkononi wa kusema kwamba tuna uwezo wa kumuunganisha Arabio na Rachel, wakafunga pingu za maisha, maana inawezekana wakafika mbali. Jicho la mbali la kuona mbali likanikumbusha kwamba jana nilimwona kijana mrefu kidogo mwenye macho makubwa mwenye upara wa mawese ambaye aitwaye Menas. Majirani, Menas aliamua kuingia kwa Rachel na kurusha manigani kadhaa. Nikaona Rachel anamwangalia jicho mlegevu, akamwambia baby, baby my sweetheart, life goal, life goal. Nikasema awe, kumbe mambo ni mengi. Majirani, yasemekana kwamba wawili hawa wapendana kuliko samaki na maji, wapeana utamu chini ya maji, na yasemekana hivi karibuni ndugu yetu au dada yetu ana uwezo wa kwenda Amerika by fire by force. Unaambiwa majirani, Menas hafumbui haoni, yupo in love. Akimwona Rachel ni sawa sana muona samaki kwenye maji akiogelea, akimwona Rachel ni sawa sana apple ndani ya friji. Mambo ni mengi, masaa ndio hayo tena. The best.
Amenipendelea. Yesu
Unacheka nini?
amenipendelea.
Unacheka nini? Mambo ni mengi, mapenzi ya TikTok, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, majirani popote mlipo duniani, yasemekana kwamba MC Chris na Miniwori wapo in love. New penzi in town. MC Chris yasemekana kwamba MC Chris na Miniwoi wapo kimapenzi, kimahaba. Unaambiwa wanyongeshana kama kuku na bata. Majirani, inasemekana wawili hawa wapeana vitunguu na vitunguu sumu. Majirani, yasemekana hawa wapeana pipi na asali. Majirani, yasemekana kwamba yani mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha nikijiuliza, ndugu yangu MC Chris ilikuwaje tena? Yeye na Miniwoi wapi na wapi? Majirani, unaambiwa mapenzi ni live live. Walichotufanyia jana usiku mmelala ilikuwa ni Titanic. Asiyelala mapema amke mapema ajue kunavyoenda. Lakini Miniwoi na miguu yake ya paka, hapana. Mungu nisamehe. MC Chris. MC, hapana, sijapenda. Sijapenda. Tapuru guys, tapuru. Hamtap tap. Tapuru guys. Mtakasirika sana. Ngoja niwaache. Lakini kabla tujaendelea na chai, hivi katika mambo yote mimi ni woi huyu mmoja MC Chris kwani amerogwa? Au mmesema kwamba ni lazima kila mtu apate chake mapema? Au mboka? Mimi nilishangaa. Sasa MC Chris akishikilia tule tumiguu itakuwaje? Na mbona wako mbali? Na mbona tulisikia kwamba ni huyu Mnioi anatuma vile picha zake za uchi za vitu vingine au MC hii dunia ina mambo. Hey, hey, Majirani, la ila. Yaani napata picha nimeona shaitani ananikujia haraka haraka majirani, ananikaribia na anaonyesha namna Miniwoi amefungua miguu, eti MC Chris mo saliva, eti ko mo saliva, mo saliva baby. Hapo ndo napozimia na faint.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila
Sorry. We, mbavu zinaniuma wallahi. Majirani, ni muda sasa wa kucheza na live goal kidogo tukifocus. Nimechoka.
Amefanya Mungu. Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa mkono wako Baba umenibariki.
Shooting star, thank you. Kapuru.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi.
Majirani, mambo mengi, masando machache. Mwanamume mmoja aitwaye Malisafi, ukipenda mwite Kadoti, au majirani ukipendezwa zaidi mwite Wasapen.
Yasemekana jana usiku wa Sapen aingia Koinange na kuopoa malaya au mtu wa kujiuza, aingia naye nyumbani kwake. Baadaye, baada ya kufanya fyokolo fyakala usiku wa manane, majirani, baada ya Malisafi kupewa utamu, akakatwa kucha na miguu, akanyonywa nywele, akanyonywa kisigino. If you know, you know. Inasemekana alipokaribia mambo ya malipo akatafuta wallet akaikosa. Majirani, ilikuwa ni vurugu vurugu, akahisi labda ameibiwa, lakini majirani, inasemekana mwanadada kutoka Koinange alimwambia usicheze na mimi, natafuta pesa yangu kwa jasho, wacha kucheza na mimi, utanipa pesa yangu. Majirani, na ilikuwa ni shilingi 4,500 walikuwa wamekubaliana just kwa kawaida. Majirani, ghafla bin vum, majirani, Malisafi ndipo alipoangalia kwenye kamera akakumbuka kwamba ameacha waleti yake ndani ya saluni yake. Ndipo alipomwingiza kwenye gari akamwambia twende. Usiku wa manane akaendesha gari yake mpaka saluni kwake, akafungua, akachukua waleti akalipia hapo hapo. Tunasema punguzeni umalaya, mkienda kutafuta wanawake muwalipe cash, mwache kuenda tu na kuchukua. Mwisho wa siku mnaleta vita mpaka mnaamusha majirani ambao wako nyumba za jirani kwa vurugu ambazo mwana Koinange alizozileta ndani ya nyumba. Majirani, kamera zimeletea habari za siri, ikaletea mapicha mbalimbali, lakini sitaki kuingilia in details zaidi kwa sababu Kadoti alichofanyiwa sio kitu kizuri. Majirani, what's happened, popote ulipo, tunakupa pole sana. Tunakupa pole sana what's happened kwa kile ambacho kimekukuta, lakini tunataka uoe. Kuwa kama sisi, oa. Kitu gani kinakuzuia kuoa? Umezeeka. Umezeeka majirani, umezeeka. Tatizo lako ni nini? Age go. Hauna hata mtoto mmoja. What's happened? Shida yako ni nini? Wenzako tuna wanawake, si mwanamke mmoja, si mmoja, wawili, watatu. Tatizo lako ni nini mpaka unapata aibu za hivyo? Unaamusha watu usiku, malaya anapiga kelele ndani ya nyumba because of you. Aibu ndogo ndogo tuache. Thank you. Ala.
Umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba umenibariki.
Zawatore. Zawatore. Eti hapo umevaa na wewe nguo za watalii. Unataka kwenda kuibia wazungu. Shuka. Mimi nimefuliza hadi Tuko Ramadhani, usiandike vitu kubwa kama hivyo. Next. Umefuliza We Manchester, hiyo ni neno kubwa umeandika. Huyu naye. Sina muda mwingi wa kupoteza. Hey, hello.
Hi majirani.
Habari yako?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.